Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza ya magazeti leo tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2021. Nachukua nafasi hii kukaribisha katika meza hii ya magazeti, lakini pia ni kusisitiza usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel Serengeti Online TV. Lakini pia mtazamaji, tunawashukuru kwa wale wote ambao wametuwezesha mpaka sasa kuweza kutimiza subscriber 1000 na zaidi. Ni huu upendo ni wa kipekee kabisa. Sisi kama Serengeti Online TV tunachukua nafasi hii kuwashukuru, lakini pia tunakuomba usikate tamaa, endelea kutufuatilia, kutusupport kwa namna moja au nyingine ambayo mtazamaji unaweza wewe. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye meza ya magazeti, na huku tukianza na gazeti la Mtanzania la Mwananchi, huku tukiangalia kurasa za kwanza ambazo zimeandikwa kwenye magazeti. Tukianza na gazeti la Mwananchi, nakwambia tohara mwarobaini saratani ya kizazi, lakini pia nakwambia wataalamu waelezea kiini cha tatizo, serikali yatangaza mikakati, mikoa kanda ya Ziwa ndio kinara wa mkono wa sweta. Lakini pia hapa nakwambia idadi mikoa wanaume wachache zaidi waliofanyiwa tohara nchini, huku kanda ya Ziwa ikiwa na asilimia 47 ya wanaume waliofanyiwa. Lakini pia anakwambia nchini asilimia 20 ya wanaume hawajafanyiwa tohara. Na madaktari wamefichua kirusi cha HPV hukaa katika mkono wa sweta kabla ya kuhamia kwa mwanamke. Utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia anakwambia chemba ya kupiga nyungu Muhimbili. Mkurugenzi wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Lawrence akitoka katika moja ya mashine maalum za kujifukiza zilizofungwa kwenye hospitali hiyo jana kwa ajili ya watu mbalimbali wanaopenda kujifukiza, ambapo gharama yake ni shilingi 5,000 kwa dakika 5 hadi 10, mtazamaji. Na habari nyingine kwambia mahujaji njia panda, tamko la Saudia, utaisoma ukurasa wa 3. Lakini pia mstaafu anapokuwa mtu asiyejulikana kwa, utaisoma ukurasa wa 24. Nakwambia katika taarifa nyingine, Samia atoa maagizo kuwajenga wanawake. Ni wakati shamra shamra za kuelekea siku ya wanawake duniani zikipamba moto, makamu wa rais Samia Suluhu ametoa maagizo, utaisoma ukurasa wa 2. Lakini pia anakuambia madhara ya kula udongo wajawazito. Taarifa hii mtazamaji utaisoma katika ukurasa wa 13. Mali benki ya China zahamishiwa NMB. Uamuzi huo umefikiwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa mujibu wa sheria zake za uendeshaji, na kwamba wadai na wadaiwa wa benki hiyo sasa watapata huduma na taratibu zingine NMB. Utaisoma ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini akwambia Mazrul Saada waapa wakiahidi kupiga kazi. Utaisoma katika gazeti hili la Mwananchi. Na hii mtazamaji ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Mwananchi. Tuendelee kuangazia taarifa nyingine katika vilivyo taarifa nyingine zilizoandika kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti, na huku tukienda katika gazeti la Nipashe nakwambia kupiga nyungu rasmi Muhimbili. Utaisoma katika gazeti hili la Nipashe. Anakwambia adaiwa kujinyonga kisa ugumu wa maisha. Utaisoma ukurasa wa 3. Lakini pia anakwambia waya ulivyokatisha maisha ya dereva bodaboda kikatili, utaisoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia mbinu kubaini sanitizer feki zawekwa hadharani, utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, hii ilikuwa ni taarifa ya mwisho, lakini pia hapa tuangazie gazeti la Majira. Anakwambia kwamba wataalamu Muhimbili wajitosa katika utafiti ni namna ya kupata tiba magonjwa ya mfumo wa upumuaji, wafunga mashine wagonjwa kuruhusiwa kutumia dawa za asili za kunywa na mvuke. TMDA yaainisha sifa 5 za vitakasa mikono vinavyopaswa kutumika nchini, utaisoma ukurasa wa 4. Lakini pia hapa namuona Rais wa Zanzibar, makamu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi akiwa katika picha pamoja jana na mawaziri wa kamisheni ya Zanzibar aliyoapisha katika ukumbi wa Ikulu. Na mawaziri watatu waapishwa Zanzibar, utaisoma taarifa hii katika ukurasa wa 4. Lakini pia Dr. Abasi acheni kutoa taarifa za upotoshaji jamii. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewataka watu wote wenye tabia kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na mambo yanayoendelea. Utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia anakuambia kamati za bunge kuanza vikao. Kamati za kuhudumu bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatarajia kuanza kukutana Machi 8 mwaka huu jijini Dodoma kwa ajili ya vikao vinavyotangulia kabla ya mkutano wa tatu wa bunge iliyopangwa kuanza Machi 30 mwaka 2021. Utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia anakwambia serikali yatangaza msako wa kitaifa wa miliki hewa wa ardhi. Utaisoma ukurasa wa 2. Lakini pia BOT yahamishiwa mali madeni ya benki China kwa NMB. Adaiwa kujinyonga kutokana na ugumu wa maisha. Watumishi TSC wafariji watoto yatima. Utaisoma ukurasa wa 2. Lakini pia mtazamaji, na hii ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Majira. Na sasa tuangazie gazeti lingine la Habari Leo, akikwambia kwamba JPM apigwa mfano vita ya corona. Utaisoma ukurasa wa 3. Afrika Kusini, China wadaka dozi feki za chanjo. Naam, na hapa tunamuona makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimkabidhi cheti mwakilishi wa benki NMB na mhitimu wa mafunzo ya programu ya mwanamke wakati ujao Abela Tarimo, wakati wa mkutano mkuu wa tatu wa wanawake katika uongozi wa mwaka kwa mwaka 2021 na mahafali ya 456 ya programu ya mwanamke wa wakati ujao yaliyofanyika Dar es Salaam. Na taarifa hii utaisoma. Lakini pia nakwambia serikali yavuna bilioni 400 madini miezi 8, utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia nakwambia Majaliwa aiagiza kilimo ijiimarishe kukabili nzige, utaisoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Muhimbili yafunga mashine 4 za kupiga nyungu, utaisoma ukurasa wa 2. Lakini pia anakwambia Jafo tumetoa bilioni 18, sitaki kusikia hakuna dawa, utaisoma katika gazeti hili la gwiji la habari, Habari Leo. Na mtazamaji, ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili. Hasa tuangalie gazeti lingine la Jamvi la Habari, anakwambia kwamba kazi inaendelea na JPM, wanaotoa taarifa za uongo waonywa. Naam, ni wale wapotoshaji wa taarifa za kusambaza virusi vya corona, kusambaa kwa virusi vya corona. Lakini pia anakwambia wanalenga kuwajaza hofu wa Tanzania kuwa vifo ni vingi na idadi kubwa ya maambukizi imezagaa. Serikali yawataka kuacha tabia hiyo kabla sheria haijachukua mkondo wake. Lakini pia anakwambia wanaopaswa kutoa taarifa za namna hiyo ni rais wa nchi, makamu wa rais, waziri mkuu, waziri wa afya na msemaji wa serikali. Ndio wanaopaswa kutoa taarifa yoyote inayohusu ugonjwa huo au taarifa ya gonjwa lolote ile. Viongozi wa dini watoa tamko juu ya kuikabili hofu, utaisoma ukurasa wa 4. Lakini pia nakwambia TBS watoa mwongozo wa magari kwa magari yatakayoingizwa nchini kwenye makasha, utaisoma ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Gwiji la Habari. Lakini pia hapa benki ya biashara watu wa China kusimamiwa na NMB, utaisoma ukurasa wa 4. Lakini pia kamati za bunge kuanza wiki hii Dodoma, ni maandalizi ya bunge la bajeti la mwaka wa fedha utaisoma ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na sasa mtazamaji, hizo zilikuwa ni vichwa mbalimbali vilivyoandikwa kwenye kurasa za kwanza za magazeti. Na hapa sasa tuangazie gazeti lingine ambalo ni gazeti la michezo. Tukianza na Jamvi la Habari Sport, anakuambia kazi tumefungwa kutokana na kiwango chetu. Coastal Union yaitibua rekodi yao kwa kutofungwa ya wachapa 2-1. Na TFF yataja watu 22 wa Serengeti Boys watakaoelekea Morocco. Lakini pia asema kikosi cha timu ya Simba cha vamia Khartoum usiku. Ya washukuru wa Tanzania waliojitokeza kuwapokea. Utaisoma katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na mtazamaji, tunaenda kuangalia tena Mwanaspoti anakuambia live kutoka Sudan, Simba tishio, hoteli matumizi yao ya washtua Mareki wapagawa. Na mtazamaji, lakini pia anakwambia kwamba kuna mkono wa mtu, Yanga wacharuka wapigwa Tanga. Benklebu awatuliza. Mtazamaji, utasoma katika gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia anakwambia kimenuka huko Man U. Utaisoma katika gazeti hili. Arsenal ilivyopoteza mamilioni ya pesa, utaisoma katika gazeti hili la Mwana Sport. Lakini hapa tukiangalia gazeti la mwisho la michezo, tuangalie gazeti la Mwana Sport ukurasa wa mwisho unasema mtakoma, mtoko wa Arsenal 2020-22 usipime. Utaisoma katika gazeti hili la Mwana Sport. Mtazamaji wa Serengeti Online TV, ulikuwa nasi kwenye meza ya magazeti leo tarehe 5 kumradhi, mwezi Machi mwaka 2021. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel, lakini pia endelea kutunga mkono, kulike, kushare na kucomment pale ambapo unapokuwa unaingia kutufuatilia na kuangalia taarifa zetu. Nichukue nafasi hii kukutakia wakati mwema, tukutane kesho na wakati kama huu. Asante sana na bye bye.